Wa wa wa, kuna story kwa hapa hivi mazee ya assault. Ken Heman, story ni ati amepiga wife wake na wife wake anaitwa Nyambura Mburu. Mazee, nikisoma ile story wife wake anaandika after kupigwa ni ati amekuanga akikanyagia ati mpaka day yao ya harusi alikuwa amepigwa, alikuwa na scars kwa uso, alihave kupaka okay, cheki kitu yenye wife wake anasema mazee. Wife wake anasema, "I was 19 when you met me. You were 9 years older than me. I would have been anything you wanted me to be. A Ronin operator, a camera girl, assistant, this and that." Tunasikia huyu bazenga ni director, ni bazenga ako kwa music business. "I didn't deserve it. For 13 years I kept the smile." Mazee, unasikia kutoka miaka 19 mpaka 32 Nyambura sasa yeye anasema jo imekuanga tu ni kupigwa tu mazee. Na unasikia noma ni ati wako na mpaka matwins. Na mpaka sasa ni kushtue kabisa hii story na wana beshte ya Nyambura na pia Ken anaitwa Rach, big up Pika na Rach. Anasema ati huyu Ken ni religious man, design yenye wakimeet na Rach wanakuanga ni zile za "Hey, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu." Lakini sasa mazee akijificha inakuanga ni kupiga wife wake. Sikia kitu yenye wife wake mazee anaendelea kusema. Na mimi hata kitu imenishtua before tuendelee na kitu wife wake anasema. Kuna mahali nimeona mpaka Ken alipasua mayai kwa kichwa ya Nyambura. Ama hii picha huu unaionaje? Aya, "Beating me up with electric cables, belts, hangers. I walked down the aisle on my birthday with masked bruises." Hapa sasa ndio penye nilikuwa nakwambia day harusi mazee pia alikuwa amepigwa. "I lied for years because you made me believe you will change." Na hapa sasa ndio pale penye mazee watu wako kwa toxic relationship wana bantingi. Kuchange aje? Aje like aje hii kuchange aje? Mtu akishakupiga mazee wewe si uende home. Hey, namna gani bana? Na bado saa pia kuna "But that wasn't enough. The countless affairs, cheating, dishonoring this marriage." Unajua sasa hiyo part ya this marriage jo, kuna madem, well, ndasema kuna part ya madem wanaogopanga kuonekana ni kama wako kwa failed marriages, yani wamerudi home. We rudi home mazee, kabla ifike hapa hivi jo mahali penye Nyambura jo amefika. So iko hiyo design. Story ya Ken, ye bado hajabonga kitu yoyote. Ye pia sasa sijui kama atabonga story yoyote ama ataenda chini ya maji ama ni namna gani, but mazee hivyo ndio vile kuko as tunabonga.